Tosheleza kwa kila Mtanzania.
Maji ni uhai. Maji ndiyo huchukua sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu na viumbe hai wengine, pia mazingira. Hivyo Wizara ya Maji ina jukumu la kuhakikisha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza kwa wananchi. Maji ni rasilimali muhimu kwa ustawi wa jamii yetu. Katika kuhakikisha hayo yote yanaratibiwa vizuri na kufikia malengo, Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira imefanya ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, katika kata za Isaka na Tinde. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge, imekagua miradi ya maji Isaka, Kagongwa na Tinde. Utekelezaji wa miradi hiyo ya maji unaisukuma kamati kutoa kongole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi za kumtua mama ndoo kichwani. Sanjari na hilo, kamati inatuma salamu kwa Wizara ya Maji kwa uratibu na usimamizi bora wa utekelezaji wa miradi hiyo ya maji.
Katika ziara hii leo tumekagua miradi miwili katika kata mbili, kata ya Isaka pamoja na kata ya Itinde. Kama kamati tumeridhika sana namna utekelezaji wa miradi hii inavyokwenda. Miradi hii kwa ujumla wake na mpaka tunavyoendelea kesho ina karibu kiasi cha bilioni 4.2 ambayo inatekelezwa na Wizara ya Maji. Kwa hiyo tuko katika asilimia tofauti tofauti. Ukiangalia hapa katika hili tengi tuko asilimia 100, sehemu nyingine viwango vinapungua kutokana na upatikanaji wa mabomba, hasa mabomba ya chuma, ambapo wizara inaendelea kufanya juhudi kuhakikisha kwamba wanawasiliana na mkandarasi na mtengenezaji mwenye kiwanda ili haya mabomba yapatikane kwa wakati. Kwa hiyo tunachopenda kuhakikishia wananchi wa kata hizi mbili, kata hii ya Itinde pamoja na Isaka, ni kwamba mradi tumeongezea muda kidogo ili tukamilishe upatikanaji wa mabomba, na tumewahakikishia kwamba mpaka ifikapo Juni tutakuwa tumekamilisha huu mradi, utakuwa umekamilika, mabomba yatakuwa yamepatikana na tayari watu wataanza kuyatumia. Ushauri wa kamati tumesema tu waongeze vituo vya kutolea maji ili wananchi wasiende umbali mrefu. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumeridhika na kazi kubwa inayofanyika na tunampongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa wepesi wake wa kutoa fedha kwenye miradi ya maji. Ndio maana imewezesha pia wizara kufanya kazi yake kwa haraka. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Spika aliyetupa fursa, maana bila yeye kuturuhusu kuja huku tusingeweza kufika, maana kamati ni bunge dogo. Kwa hiyo Spika ameturuhusu tuje tuangalie kazi ambazo mama amezitolea pesa. Kwa hiyo tumeridhika na kesho tutaendelea katika miradi mingine kuona imefikia mahali gani. Kwa hiyo tunashukuru sana pia waandishi wa habari kwa kuungana pamoja na sisi. Muendelee kuisemea serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini kumsemea zaidi rais, kwa sababu kweli anajitoa kuhakikisha kwamba mwanamke wa Tanzania hahangaiki kwenda kuchota maji umbali mrefu.
Katika kupokea salamu za Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Naibu Waziri wa Maji Mheshimiwa Mhandisi Mary Prisca Mahundi, mbunge, anasema lengo la Wizara ya Maji pamoja na taasisi zake ni kuhakikisha wananchi wa vijijini na mijini wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Tunaowaletea salamu kutoka kwa Mheshimiwa Rais anayewapenda sana, ambaye amesema kumtua ndoo mwanamke kichwani ni wajibu wetu. Sisi kama wizara tutaendelea kuwafanyia yote mnayoyastahili. Mradi huu kweli ni mkubwa. Fedha ya serikali kutoka kwa maamuzi sahihi ya mwanamke jasiri Dr. Samia Suluhu Hassan zinaendelea kuja hapa Isaka. Tunaona ni zaidi ya bilioni 4 zinakwenda kutumika. Tayari bilioni 1 na zaidi zimeshafika. Lengo ni kuhakikisha mradi unafikia ukomo, huduma inaanza kufika kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ameruhusu kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA ambayo inasimamiwa na Injinia Clement Kivegalo mwenye ma RMs na DMs katika Tanzania nzima, tutahakikisha maeneo yote pembezoni mwa miji maji yatawafikia yakiwa safi na salama. Kwa hiyo mama ameondoa ule unyonge. Mheshimiwa Dr. Samia amesema hakuna mtu kuwa mnyonge. Kama Uko katikati ya mji unaoga bomba la mvua maji safi, na sisi Wanaisaka tutaoga na bomba la mvua maji yakiwa safi na salama. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Dr. Samia anaelekeza fedha nyingi kona zote za Tanzania ili wanadamu kuturejeshea ule utu wetu. Hapana tena kunywa maji na wanyama. Huyo ndiye mama ambaye Mungu ametupa Watanzania. Tunapaswa kumuombea sana, tunapaswa kumuunga mkono kwa hali yoyote ile, kuhakikisha hekima zake tunaendelea kuzinufaika nazo. Kwa sisi watu wa maji tunasema mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutahakikisha kufika mwezi wa 6 unakamilika. Dhumuni la kumtua mama ndoo kichwani, dhumuni la kumfanya mwanamke akashiriki shughuli za maendeleo kama kilimo huku Isaka, kama ni uchimbaji, basi twende tukashiriki na sisi wakina mama tuongeze pato la familia. Ule muda tulioupoteza kwenda mbali kutafuta maji, Dr. Samia akasema sasa maji yanaletwa karibu na makazi yetu, na sisi wanashishinulu tumekuwa wanufaika.
Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Shinyanga SHUWASA, Mhandisi Yusuf Katopoga, anatoa taarifa ya utekelezaji ya mradi wa maji wa Tinde wenye thamani ya shilingi bilioni 24.94 unaotarajia kuhudumia zaidi ya wakazi 87,000.
Serikali imefanya huu mradi, tumepata tenki hili hapa ambalo lina lita 1,150,000 na limeshakamilika kama unavyoliona. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja aliwekea jiwe la msingi kwa maana wa mradi mzima. Na sasa awamu inayofuata ni awamu ya usambazaji ili sasa wananchi waweze kutumia haya maji. Mradi unatakiwa unufaishe vijiji takriban 17. Ndio mradi mzima. Lakini fedha za kupeleka maji katika vijiji 17 ni nyingi sana. Kwa hiyo serikali bado inafanyia kazi kwa sababu zinafika zaidi ya bilioni 6. Lakini kwa kuanzia sasa hivi serikali imetuelekeza sisi SHUWASA, imetuelekeza tusimamie kazi ya usambazaji ambako itatupatia bilioni 1.5 na bilioni 1.15, na kati ya hizo fedha bilioni 1.15 tumeshapokea milioni 305 ambazo na sisi sasa tumelipa kwa wazabuni wawili wakubwa. Ili haya maji yaweze kutumika tunahitaji kulaza bomba kwa kilomita 8.2. Kwa hiyo tumeshalipa na matarajio yetu ni kwamba kufikia tarehe 4 mwezi wa 4 tutapokea hizi bomba kutoka kwa wazabuni wawili. Na sisi bomba zikifika tu tunaingia site moja kwa moja.
Kwa upande wake, Mhandisi Juliet Payovela, meneja wa RUWASA mkoa wa Shinyanga, akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mradi wa maji wa Isaka hadi Kagongwa kwenda katika vijiji vya Mwalugulu, Kilimbu, Jana, Butondolo na Itogwanholo, mradi utakaonufaisha zaidi ya wananchi 28,700.
Chanzo cha fedha cha mradi huu ni World Bank kupitia programu ya malipo kwa matokeo inayojulikana kama P4R. Ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 16 mwezi wa 3 2022 na hadi sasa umefikia 50%, unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 6 2023. Mradi huu umegawanyika katika loti mbili. Loti ya kwanza ni vijiji vya Jana, Butondolo na Itogwang'olo, na loti ya pili ni inahusisha vijiji vya Mwaluguru na Kilimbu. Na tuitenganisha kwa loti kwa maana maeneo ambayo tunachukulia maji ni maeneo mawili tofauti. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inahusisha vijiji viwili na sehemu ya pili ni vijiji vitatu. Kazi zilizofanyika mpaka sasa ni ujenzi wa matenki matatu ya kuhifadhia maji ambayo jumla yake yana lita za ujazo 470,000, ambapo matenki mawili ya lita 135,000 kila moja kwenye mnara wa lita mita 12 yamejengwa katika vijiji vya Jana na Itogwang'olo. Lakini pia tenki moja la lita 200,000 limejengwa juu ya ardhi katika kijiji cha Mwaluguru. Kwa hiyo mradi una matenki matatu. Na kazi nyingine ni uchimbaji wa mitaro na ulazaji wa mabomba kwenye kipenyo tofauti kuanzia milimita 32 hadi 160, umbali wa kilomita 37 zimeshalazwa. Kati ya kilomita zote za mradi kilomita 54.2. Lakini pia kazi nyingine iliyofanyika ni ujenzi wa vituo vya maji ambapo mradi una vituo 31 umekamilika kwa 80%. Uendelevu wa mradi, Mheshimiwa Mwenyekiti, chombo kwa ajili ya uendeshaji wa mradi na usimamizi wa uendelevu wa mradi huu kimekwisha undwa kwa mujibu wa sheria ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019 ambacho kinajulikana kwa jina la chombo cha watoa huduma ngazi ya jamii, yani CBOSO, Ya Mwamwa kwa usajili namba RSHY KH 013.
Matumaini ya wananchi na viongozi wa kata hizo ni makubwa katika kupata huduma ya maji safi na salama na yenye kutosheleza, na hawakuweza kuficha hisia zao katika kutoa hisia hizo kwa ugeni wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira.
Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inatutendea haki, imeshaleta zaidi ya bilioni 1.6 mpaka leo, tofauti na hii bilioni 4. Kwa muda wa miaka minne, miaka hii miwili, bilioni 1.6 iko kwenye kata yangu ya Isaka. Nawashukuru sana wabunge, mpelekee salamu mama. Maji ni uhai, maji ni maendeleo. Kwa kweli tumefarijika sana kwa mradi mkubwa sana huu wa maji. Ni waahidi tu waheshimiwa wabunge, tutaulinda kwa nguvu zetu zote, hakuna kitu kitaharibika. Sisi ni wazoefu wa kulinda miradi hii mikubwa. Tuna mradi mkubwa sana wa reli huko hapa kwetu Isaka, haujawahi kutokea hujuma bado, lakini tuna mradi mkubwa sasa huu wa maji, tutaendelea kuulinda.
Salamu nyingi kabisa mtufikishie kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya mama, halali usiku na mchana anachapa kazi ya kumtua mama ndoo kichwani, ni anaitekeleza kweli kweli. Kama ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mama Samia ameitekeleza, na nyinyi wasaidizi wake mnamsaidia kwa vitendo, sio kwa maneno. Ukizingatia mradi huu, tenki hili tenki lipo na kwenye kata yangu ya Mwaruguru, tena la kwangu liko chini, ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mradi huu ni mkubwa kweli kweli, na maeneo haya hatukutarajia kama tunaweza tukapata maji, kwa sababu kwanza ni pembeni mwa miji, lami iko mbali, mmeona mlikoiacha lami mpaka kufika huku.
Kwa jina naitwa Mariam Shija Mwashi, ni mkazi wa hapa Nshishinulu. Tunashukuru sana Mama Samia kutuletea maji, ametusogezea karibu. Zamani tulikuwa na shida ya maji, kwa sasa hivi shida imeshaisha ya maji. Tunamshukuru sana Mama Samia.
Mimi kwa jina naitwa Esther Zuberi, mkaaji wa Nshishinulu. Tunashukuru sana kupata maji, tulikuwa tunapata shida maji, tunaenda mpaka Irubalo. Sasa hivi maji yapo karibu, tunachota karibu, hatusumbuki. Na mifugo ilikuwa inahangaika sana, maji ya mpaka mbali, wengine wanaenda Ntunguru. Sasa hivi maji yapo karibu. Asanteni sana kupata maji.
Kwa jina naitwa Esther Charles. Tunazidi kumshukuru sana, tunamunga kwa mkono mmoja. Tunashukuru sana Watanzania.
Wizara ya Maji inasema ni wajibu wake kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza kwa kusimamia kwa usahihi utekelezaji wa miradi ya maji. Ni wajibu wetu wa Tanzania ni kulinda na kutunza vyanzo vya maji na miundombinu ya maji katika maeneo yetu ili iwe endelevu. Hadi muda mwingine kama huu, makala ya Maji ni Uhai, tunasema asante kwa kuwa nasi.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia.